Masele.
Kama sele. Vitu vyangu hivi siku hizi.
Kitu pekee ambacho watu wengi wanakitamani ni kusikia ama kumuona msanii ambaye anatambulishwa siku ya leo.
Msanii mpya, sure.
Wewe kama wewe, kwa nafahamu unamjua tayari.
Ndio.
Yaani ni kitu gani cha pekee ambacho mtu kajaliwa nacho?
Uandishi. Unajua mimi napenda sana mtu mwandishi. Kwa hiyo ni mwandishi mzuri, ana melodies, anaweza kuimba miziki tofauti. Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia talent kubwa sana ambayo inakaribia au imeingia rasmi kwenye familia ya Wasafi.
Kuna ngoma yote ambayo kakushirikisha usiku wa leo?
Kwa sababu ndio tunaenda huko tutashuhudia.
Sasa
Tusio na haraka.
Una kipi sasa cha kumwambia msanii ambaye
Mbosso.
Riski bwana, riski na mitihani mingi. Kwa hiyo anatakiwa avumilie, aweke bidii kwa sababu ndo maisha aliyoyachagua. Angetaka kusoma angesoma kwa bidii. Nataka mziki anabidi awe na nguvu, aweke nguvu kubwa na bidii kwenye mziki wake. Kwa tupo hapa, mimi nafikiri wote twendeni jamani tukamuone jamani.
Sawa, tuzungumzie ile kidogo Mbosso. Siku kadhaa pia basi alifanya jambo lako kwenye kufungia kazi yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya BASATA kukufungia for the first time kwa lile swala lako la wese kidogo lile.
Ndio. Ndio baba.
Kitu gani ukawa umejifunza?
Nimejifunza kuheshimu sanaa yangu kwenye ubunifu, nisivuke mipaka, maana ubunifu ulikuwa umevuka mipaka, mafuta kama mengi. Kwa hiyo nimeomba radhi na nitaendelea kuomba radhi na baraza langu tukufu limenisamehe hadi wizara pia. Kwa tuendelee tu jamani na mambo ya burudani.
Na baada alivyokusamehe
Ndio amenisamehe tayari. Nimetakiwa kulipa faini, nimekamilisha malipo ya faini, leo nipo hapa.
Kwenye ile video ulizani nani aliyezingua sana?
Mimi ndo nilozingua. Asanteni sana jamani.
Mungu awabariki sana. Asante sana.
Unajua sasa sisi tumeshawezaga.
Ah.
Alafu shughuli kama hizi ndio shughuli zetu. Yaani kwanza niliposikia tu usiku wa Waswahili nikasema sitaki kuharibu.
Ah.
Nikanunua kanga yangu nimeshona kama hivi unavyoniona.
Sahihi kabisa.
Sina ubabaifu.
Naam.
Mambo yangu yako meupe kama tishu.
Umenyoka.
Ah we, sipindi pindi. Una swali lingine?
Wasanii wapi anatambulisha la WCB Wasafi, umewazungumzia wasanii wengi sana. Sijui yule labda kumsikia Masha.
Sitaki kutoa siri. Maana ni mapema.
Si tayari washamtambulisha huko. Huu umesikia kazi zake?
Ah.
Eh?
Kazi zake nazijua.
Ana collab labda na kina Mbosso Zuchu.
Zote zipo na utaziona kesho.
Ah, hatari sana.
Huyo mtoto si noma. Afu mtoto mimi nimemkuza mwenyewe.
Serious? Masha umemkuzaje huyo?
Huyo msanii? Hii wewe kwanza wewe kuna msanii gani ambaye hajapitia kwangu? Alitambulisha ni msanii yupi? Wa Singeli au wa Bongo Flava?
Huyo uliomkuza wewe.
Kwa sababu bado kuna kitu ambacho kimeanguka.
Eh? Eh. Sorry. Eh. Kimbie tu ndo. Ila ni mkubwa pia. Ila ni mkubwa.
Ni mkubwa sana na ni mkubwa tu kwa sababu ni mtu ambaye anaimba vizuri, anafanya kazi vizuri na tunategemea hatutuangusha kwa hili.
Sure.
Lazima Mbosso hapo mwai Mbosso.
Asante bana.
Mwai Mbosso.
Pole lakini pole.
Mbosso Asante.
Miwani ni maisha yangu.
Sawa. Oh, are you guys ready? Wanangu mimi naanza. Au sio?
Tuondoke.
Kama tuko the Superdome kwenye uzinduzi wa msanii mpya WCB Wasafi. By the way, red carpet tumekutana na Gigy Money. Gigi ni aje?
One and only. It's all about Swahili, right?
Yeah, na by the way umependeza Kiswahili.
Waswahili ndo sisi. Tunaheshimu sana party, tunaheshimu sana red carpet. We don't fuck with this shit. It's the original. This shit is real.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tunajiuliza kwamba Gigy Money tumemzoea na mavazi yake red carpet. Leo Kiswahili Swahili atakujaje? Umeni surprise pia.
Aka mimi ukiniongelea kwa Nigeria naita mke wa Muibo, mke wa Muyoruba, mke wa Oga. Sema ndo hivyo tu.
Sahihi.
Things are, yeah, inabidi tuende kutokana na kitu kinavyohitaji. Kuna mtu atavaa gauni la kumetameta hapa siku ya Kiswahili. Atavaa bandage. So leo tumetaka kuvaa Kiswahili. Ukiangalia hata historia zetu, ukiangalia Wabantu, ukiangalia walivyovaa mama zetu wafungwa. It was just like this.
Sahihi kabisa.
Yeah, Waswahili tunavaa hivi.
Na umependeza.
Thank you so much.
Yeah.
Can I go jamani, kalewe ndo tutafanya.
Umepatana nani kidogo?
Ah, this is my friend, almost 10 years. Anaitwa Farida, ni Mkenya. Actually wabongo wamenishindwa kwenye urafiki, kwa nimeamua kwenda nchi jirani.
Hello Farida. Ni kweli miaka 10 na Gigy Money ipo shikaji?
Kwa nitakudanganya, nitakumpa kiki mimi.
Eh?
Unamwona anacheka hivyo?
Eh.
Betri, nyaya tupu, hamna akili hapa.
Aje.
Wewe naye.
Gigi, tarehe 2 unaenda kufanya show Canada, Toronto, na vipi umejipangaje kwenda?
Sure.
Ikifika sasa hata uhai wenyewe na vologo tutafika tarehe 2 mimi.